Kwa mfano mzee ambaye amekutwa labda na tezi dume, yule atagundulika tu kwenye level ile ya zahanati, lakini hata kama daktari amesomea na amebobea, yuko kwenye ngazi ya zahanati, sera haimruhusu kufanya lolote kwenye eneo lile. Yeye atakachokifanya ni kutoa rufaa, na atapewa rufaa kwenda kwenye hospitali ya wilaya au referral hospital. Tatizo hapo linakuja nini? Kwamba huyu mzee tunaamini kabisa kwamba wazee kadri wanavyozidi kukua ndivyo umaskini unavyoingia. Huyu mzee maana yake ni kwamba anakufa.
Matatizo mengi yasiyo ya kuambukiza, tatizo kubwa ni mabadiliko ya mtindo wa maisha. Watu wengi hawafanyi mazoezi, lakini pia wana ulaji usiofaa. Kwa hiyo watoa huduma hawa wanapokwenda kwenye jamii wana elimisha wazee na watu wengine juu ya namna ya kufanya mazoezi, kuunda vikundi pamoja na ulaji unaofaa.
Tunakutana nao mara kwa mara, ni rahisi kujua kama mgonjwa gani, mzee gani ana tatizo na kuchukua hatua zinazostahili. Na tunapopata mgonjwa mwenye tatizo, tutamtembelea na kujua tatizo lake.
Ya kuwaunganisha wazee kwa ajili ya kufanya mazoezi na kutambua hali zao jinsi zilivyo, kwamba hali nyingine sio kwamba ni ugonjwa, ila ni uzee ambao unasababishwa na kutofanya mazoezi.